Mungu wangu, ila hizi surprise nyingine.
We were just kids when we fell in love, not knowing what.
Oya. Oya, mcheki mwanangu. Yaani mshikaji hata ni aibu mwanangu.
Ah, subiri nimalize basi mchezo.
Umeelewa alichokifanya hapo? Asa mwanangu kuangalia tu dakika moja basi mpaka umalize hapo. Unaona kwa si, yaani ukiingia kwenye hiyo game unajionaga si vipi. Alafu nishakwambia magame ya watoto hayo mzee, unajidhalilisha wewe. Kubwa watu wanacheza magame ya kitoto. Mwanangu wewe kusikia mguma. Wamcheki na huyo mdada sasa. Umemwelewa alichokifanya? Oh, sasa hivi mitandao ya kipuuzi mwanangu.
Unajua tena watu washaanza kufagilia upinde.
Since then, we've been in love, we've been chatting, we've been flexing, we've been whining, we've been dining. Suddenly she changed from my way. Connie, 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 love.
Karibu. Wa Bri. Bri.
Nakusikia.
Kafungue mlango.
Ah? Yaani kwa sababu ya game lako wewe ndo unanituma mimi nikafungue mlango.
Oh, kafungue mlango basi.
Kwa aloitikia hodi nani? Si wewe? Kafungue, acha kunizingua. Mwenyewe niko busy.
Now Connie, Connie, love you, they play me.
Karibu.
I'm thinking of you in my sleepless solitude tonight. If it's wrong to love you, then my heart just won't let me be right. 'Cause I've drowned in you.
What if I say, make we no be friends, make you be my babe? 'Cause I don't dey fall and it be like say, me and you, we go run away, we go go America in the midnight train. Your mommy doesn't even wanna see my face, so baby, oh, I love you, I love you, you know I love you.
Samahani, nilikuwa na changamoto.
Oh, yeah, come and give me love.
Kaka, kaka.
Karibu.
Asante. Na changamoto.
Ulikuwa na shida gani?
Ila changamoto nyingi, sijui utaweza kunisaidia vipi.
Ndio.
Kwanza kabisa simu yangu imezima. Pia nimeenda kwa dada yangu, sijamkuta. Nimeona nigonge hapa kwa sababu ni karibu. Huenda naweza nikapata msaada hata wa chaji.
Okay, sawa. Labda cha kukusaidia na ungekaribia tu ili uweze kuweka chaji. Karibu, karibu ndani.
Asante.
नैना जो सांझ ख्वाब देखते थे नैना बिछड़ के आज रो दिए हैं यूं।
Karibu.
Asante.
Umesema ulikuwa unakuja kwa dadako?
Yeah.
Okay. Sawa. Basi naomba simu yako niweze kukuwekea chaji.
Your pretty little fingers so tender, like petals from the morning glow. Your laughter a joy to remember. Heaven has blessed me with you. The very day you came to me, my whole life became brand new.
Oya wewe mbona umeganda huko nje?
Because of you.
Una ugeni?
Kwa hiyo hizo kelele zote tunashindwa kuja hapa taratibu.
Ngoja kwanza kaka. Huu ni mgeni au?
Mwenyeji.
Unajua blaza wewe unazingua. Kwa hiyo wewe una mgeni umeshindwa hata kuniambia kwamba leo kuna mgeni humu ndani.
Huyu ni mdogo wangu. Anaitwa Brighton.
Ah, dada karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Sunaina.
Oh.
Oh, kumbe Sunaina. Na jina zuri.
Haya, karibu.
Unatumia kinywaji gani?
Unatumia kinywaji gani? Maji.
Soda au juice?
Amna, msijali. Asanteni.
Kwa hiyo bro unasubiri mimi nimuulize na wewe ndo muulize.
Kwa hiyo kipindi mimi nauliza wewe ulikuwa unajua ninachotaka kuuliza.
Alianza kuuliza nani? Mimi si nimemuuliza hapa, wewe unacheza zako game, mbona hujamuuliza mwana?
Haya, hataki sasa.
Hataki nini kakuogopa wewe? Mimi ningemuuliza asingekataa. Eti sister. Kweli? Sasa unaniangalia nini bro? Mimi namuuliza, mbona mind vitu vingine vya havina hata maana. Tuzoee tu sawa? Tuzoee, huu ndo alivyo sawa? Alafu nimekumbuka kitu. Nahisi umefika muda mwafaka. Sawa? Acha nikaandae chakula kwa ajili yako. Si umenielewa?
Amekwambia kama anataka chakula?
Sasa si mgeni bro katoka kwenye safari ana njaa.
Amekwambia anataka chakula.
Ana njaa ndio hapa yani kwenye juisi kwenyewe kakuogopa wewe tu ndo maana hajataka kusema kwamba ana kiu. Wewe mimi ningemuuliza eti sister wewe una njaa? Sema tu ukweli, hauna njaa?
Na njaa.
Sasa, haya mbona nakubali? Tatizo unatisha, sura yako inatisha, ungetoa hata kapelo kidogo asingekuogopa. Si unanielewa? Mimi nimepika kwenye mahoteli huko management, mzee wangu hajawahi kukataa vyakula vyangu. Alafu wewe unaambia eti akatae. Acha. Sawa, naenda kuandalia. Yaani special kwa ajili yako. Si unanielewa? Nataka ule mgeni mpaka ujue kwamba nimefika kwa wenyeji wenyewe. Si ndo wenyeji, sawa? Acha kunichora basi. Alafu na wewe magame yako washakwambia ya watoto. Kuna mgeni hapa, acha kujinani. Nakuja dakika moja. Sawa?
Sasa ule wako hicho chakula anachokuleta hicho. Tuzoee tu. Yaani sisi tunakuwaga na amani dakika 10, dakika 5, shari.
Sikia wewe, haka kamrembo lazima nikapate. Sasa basi, nikiwa natafuta mbinu za kumpata huyu mrembo, nimeona nije kusema na wewe kidogo, mtazamaji ama shabiki wa ANU Smile Family. Najua unawaza vingi sana kuhusu mwanao, unawaza itakuwaje akikua, utafanyafanya vipi ili aweze kukumbuka matukio yako ya nyuma. Anyway, nimekuletea ofa. Snapbook Africa imekuletea photobook mithili ya album ambayo inaweza ikahifadhi kumbukumbu zako kwa muda mrefu sana, ikiwemo picha zako. Unaweza ukaweka picha zako kwa muda mrefu sana na zikakaa bila kuchanika wala kulowana. Unawezaje kupata hii huduma? Ingia hapo chini kwenye description, utakutana na linki ambayo itakupa maelezo yote ya kuweza kupata hii bidhaa. Unakwama wapi? Ubora, haraka, huduma mpaka mlangoni kwako. Oya babu, unaona wageni si unapoza hata sometimes basi na game yako.
Bro, kumbe chakula tayari.
Chakula tayari mgeni. Karibu. Sawa. Tafadhali jisikie upo nyumbani. Sawa.
Linaishia.
Kwanza wewe mwenyeji wana usinichanganye. Oya pozi basi mara moja.
Ndio ili hapo linaishia. Angalia. Ili hapo. Imeshaisha.
Unasikia sasa? Wewe tatizo unazingua. Na mgeni sawa.
Ah, okay.
Kingine nilisahau kukutambulisha. Sawa? Yaani unaona humu ndani ukisikia mpishi maarufu ndo B. Sawa? Nimesomea hotel management, mahoteli si nini huko kibao tu sema ndo hivyo. Kazi zimeshindwa kupatikana. Sawa? Blaza yangu. Kwa hiyo jisikie upo nyumbani. Sawa? Karibu chakula. Alafu samani dakika moja. Sawa? Dakika moja.
The way she keeps me smiling, it brings me joy. She proves this loving is real. Within my heart, there's nobody else.
Baby, give me your hand. Let me take you away. Mommy, me, neme, yeah. See the girl I want marry. No time, no delay. Yeah. After all the things I've been through, I present my love to you. The girl I want marry. The girl I want marry. Hey, see the girl I want marry. The girl I want marry. Hey. I thought we in this together. Give you my necklace and pendant. Give you my last card.
Eh?
Bwana, hebu wahi basi.
Sawa? Shika hii.
I thought we in this together.
Babu, kwani mara ngapi nikwambia pozi magemu yako mgeni? Ah.
Show you my
Ah, hebu shika. Oh, yaani wewe unataka mwenyeji na wewe nikupe kama mgeni. Wewe vipi babu?
Kwa hiyo blaza, yani unamaanisha kwamba unashindwa kunipa?
Ah. Sawa, mzoee huyu, sawa? Eh, mzoee. Karibu jamani, mimi sijisikia amani kama hauli chakula hiki. Sawa? Eh. Ah, mimi nipo ndani mara moja. Yaani blaza, mimi ningekuwa najua kulicheza ile shali zima. Nitazima hata switch kule.
Sikia, stop, stop, stop. Sawa.
Eh, sasa mambo si ndo hayo.
Okay, sasa mimi nataka nikuulize. Kwa hiyo tunakula bila kunawa?
Ah.
Wewe chief cook anatakiwa uzingatie kila kitu.
Game mgeni sinisamee. Sawa, nisamee. Naleta maji.
You couldn't make a brother sing. You ordinary thing is supernatural being. And you are brighter than the moon, brighter than the star. Love you just the way you are. Oh, you are my African queen.
Bro, umeiva.
Ah. Hata mimi nimeiva au chakula ndo kimeiva? Acha zako.
Sina maana hiyo bwana. Yaani inamaanisha kwenye mapishi yako sasa hivi uko perfect. Unajua tofauti hata na vile ulivyokuwa umekuja mwanzo. Yaani ulikuwa ukipika machumvi yamezidi mafuta, yaani unakula mpaka kufanya mafuta.
Mimi sishangai kusikia hivyo. Kwa sababu gani? Hata nilivyotoka kwenye ile hoteli pale, walijutia sana. Nilipigwa simu sana, bwana rudi biashara ziende. Nikasema mimi siwezi kurudia matapishi. Si unaelewa? Eh, yaani nimeona bado
Masuala ya hoteli na chakula yameingiliana.
Sasa nakwambia kuna wewe.
Haya,
Leo ndo hiyo taki. Taki kusifiwa. Mgeni karibu. Mzoee, si nilikwambia eh? Ni mzoee tu. Sawa? Umefunga umefungwa basi.
Nifungwe? Yaani mimi nifungwe kwenye magemu? Bro, labda unifunge jikoni, sio kwenye magemu.
Na hapo kwenye magemu ndio penyewe.
Na leo tunakuja na magemu yanaweza kukupatia
pesa, gari na zawadi nyingine nyingi. Subiri kidogo. Aviator, Sport,
Free Play, Casino. Hapo kwenye kasino ndiyo penyewe, maana na watarget wale matajiri pamoja na wadada, hao ndo wanakuaga mabingwa sana wa kubet kasino.
Yes, ni PMBet.
Unasubiri nini kujisajili? Kupitia promo code ya A616 upate nafasi ya kuwa mshindi wa wiki, mwezi,
papo hapo unapojisajili. Na kwa wale wenzangu wa Mechi
na kwa wale wenzangu wa Aviator, nadhani tumeelewana. Hapa chini kuna linki ya kujisajili
na kuna linki namna kujisajili.
Unasubiri nini kujisajili?
Kwani kaka, wewe mgeni umemtoa wapi?
Bli, hili ni zali la mentali mdogo wangu. Mimi ninachokifahamu amekuja kuomba msaada wa chaji kwamba simu yake imezima. Amekuja kwa dada yake, sijui au mwingine, mimi sifahamu mdogo wangu. Alafu naanza kuingiwa na mashaka. Unajua nawaza.
Yaani unajua kwanza ananichekesha.
Kwa hiyo zile sifa zote za mchana kujigamba, we kufokafoka, oh mgeni wangu, kumbe hamna lolote. Sasa we blaza, unajua vitu vingine. Haya, usiku ushaingia, inakuwaje?
Unajua nafikiria nini?
Wewe unafikiria nini na uhusiana nini babu? Haya, unafikiria nini?
Umepika chakula, tumempatia, amekula na hapo alipo amesinzia. Sasa tuongelee kwenye negative effects. Hajaamka au amefariki. Unajua mdogo wangu, serikali hainaga masiara. Kipindi demu anakuja geto hawajui kabisa, ila akifia geto bro ni kesi nyingine. Alafu kingine Brighton, nilikuwa nakuona una sifa sana mdogo wangu, unajisahau kama mimi ni kaka yako na wewe ni mdogo wangu. Kuna mambo mengine natakiwa nitii mimi kama kaka yako.
Bro, hapa sasa unakwenda huku sio. Yaani hata kama wewe ni kaka ndio, lakini sasa usitaki unaambia eti kwenye kisa kaka mimi ndo siruhusiwi kupenda. Ah, mimi kama nimempenda sasa.
Umpende mtu semjua Brighton?
Wewe mbona umemkaribisha? Alafu na kwanza unavyosema eti si akifa si ni kwa sababu ya vyakula, ya mimi ndo nimemuua.
Sio kuzimia, namaanisha kufa wewe.
Sasa kwa anakufaje? Kwani mimi nimeweka sumu wewe mimi tangu lini nika.
Shida sio hiyo Brighton, sisi ni binadamu mdogo wangu. Unaweza tu ukaamka papu umefariki.
Haya, nikuulize, umempokea nini? Tuanzie hapo. Umempokea nini? Na kulikuwa kuna sababu gani ya wewe kusema kwamba mgeni wako? Mimi nimekuuliza ule muda. Oh, mgeni wangu si mshike si. Mtu nampa maelekezo tu kusalimiana basi unaanza kufoka foka. Utajua kwanza alomkaribisha. Sababu tunaanzia hapo hapo. Alomkaribisha ni nani? Sawa, mimi simjui. Sijamkaribisha. Kwa hiyo kama hatoamka kesho, hiyo ni kesi yako baba. Yaani asipoamka jua ni wewe. Mimi sipo.
I'm in need of a savior, but I'm not asking for favor. My whole life I feel like a burden.
Halo?
Too much and I hate it.
Shikamoo dada.
So used to being in the wrong.
Ah, nimekuja kwako ila nimekuja kwa surprise. Mpaka sasa hivi hujarudi na usiku tayari ushaingia.
I sit here in the silence.
Wiki?
I found peace in your violence. Can't
Dada jamani, sasa mfukoni sina balance yoyote. Yote tayari nishaitumia dada yangu. Sawa, nitajua cha kufanya.
I was feeling so sad because I was all alone.
Ain't getting angry tonight.
So bad, so bad. And there she goes.
Oh, there she goes tonight.
She touched my heart and said, Ebezina knows who go. So glad.
Hey.
The way she keeps me smiling.
Making you smile tonight.
It brings me joy. She proves this love thing is real. Uh-huh.
That's right.
Within my heart, yes, nobody else.
Your heart tonight. Ain't nobody tonight.
Oh, baby, give me your hand.
Hey,
Let me take you.
Bli,
Anatuita.
Anu.
Mungu wangu. Uko salama kweli?
You are my African queen, oh I know, yes I know. You are my African.
Sunaina. Kuna tatizo? Oh, hebu washa taa kwanza.
Kuna shida? Shida gani? Mimi nishakwambia jamani, wewe mimi huo ndo mpishi wa ndani. Una njaa?
Yaani wewe kama unahitaji chochote humu ndani nione mimi. Sasa unakuwaje na shida mimi nipo.
Kwa hiyo blaza amekwambia ana njaa.
Kwani wewe nimekuuliza?
Wewe ana matatizo, subiri kwanza basi aongee.
Sasa mimi nisimhudumie ninacho kini.
Tulieni mnisikilize mimi.
Hapo mbona unapenda kuninani bwana?
Amekwambia ana changamoto, subiri.
Basi naomba mnisikilize mimi. Mimi ndio nilowaita hapa.
Una shida gani mama?
Kama nakumbuka nilikwambia mwanzo
Ndio.
kwamba mimi na changamoto nyingi. Mbali na hii changamoto ya simu.
Ndio.
Changamoto nyingine ni dada yangu. Sidhani kama mtaweza kunisaidia.
Wewe nani? Sisi alisikia sema Su.
Yesu.
Su, unasikia nakwambiaje? Hapo umefika kwa wenyeji. Si unanielewa vizuri? Chochote unachojisikia sema. Sasa unaposema tutakusaidia, yaani unakuwa unatukatisha simu hiyo.
Blaza. Hivi unaweza ukatulia kidogo? Wewe kipindi nakwambia ukafungue mlango, ulienda kufungua?
Kwa hiyo kutokufungua mlango ndio iwe shida.
Mgeni wako ni mgeni wako. Kama nilivyokuambia, jisikie upo nyumbani. Alafu kwenye hiyo changamoto unayoisemea kwamba sijui simu, sijui makazi, sijui nini, hakuna shida. Hapa unavyoona mimi ni kaka mkubwa, huyu ni mdogo wangu. Alafu vyumba viko hivyo viwili. Kimoja analala yeye, cha kwangu mimi hiki huku. Kwa hiyo kama utojali, unaenda tu kupumzika. Utalala leo huku.
Alale wapi? Yaani wewe nilijua utasema alale kule kwenye chumba kile. Wewe alale huko wapi sasa? Hapo kila siku napenda tulumbane, sio kwa nini? Sasa sikiliza, leo mimi nataka tupatane kiroho safi. Si unanielewa? Leo alale kwangu, kesho kwako. Wewe unanielewa kabisa mimi napenda kuingia mtandaoni nikiangalia si TikTok si nini. Kwa mimi tukiwa wawili pale tunasapotiana bwana. Nikiona kitu kizuri bwana angalia hichi. Haya, wewe unataka mimi niwe peke yangu tena kivipi sasa?
Wewe amekwambia nataka masuala ya mitandaoni. Na mimi ninaangalia movie usiku wa manane nitaangalia na nani?
Hii? Kumbe unaangaliaga movie?
Huwa mimi napenda kuangalia movie. Nikimaliza kucheza game saa 6, saa 7, 7, 8, 9 hivi na check movie alafu kisha ndo nalala. Unawezaje kuangalia movie ikiwa haujajua kiwango ama balance ya simu yako ni shilingi ngapi? Bwana, unaweza ukatengeneza zaidi ya dola 2000. Unajua thamani ya dola 2000 wewe? Hebu nenda kagugu dola 2000 ina thamani gani, alafu rudi kwenye hii video ufuate hiki ninachokuelekeza. Cha kufanya wewe kama kijana, mama, baba, mzee, unaweza ukatengeneza maudhui alafu ukaingiza pesa kwa kupitia hayo maudhui yako. Ni misili ya TikTok, lakini hii ni tofauti kidogo, kwamba hii unaingiza pesa zaidi ya TikTok. E bwana, gusa link kwenye hii description kisha utapata maelekezo kamili ya namna ya kujiunga pamoja na kuingiza hizo pesa. Jisajili kwa link utakayoikuta hapo chini, kisha posti maudhui yako yoyote. Wewe kama ni mama ama dada, unaweza ukatengeneza maudhui hata ya mapishi jikoni, na wewe kama kijana unatengeneza maudhui yoyote yenye kupa elimu ama ya kuchekesha, ambayo utaweza kuingiza pesa kwa kupitia hayo maudhui yako. Usisubiri kuangalia movie ikiwa hauna balance kwenye simu yako. Mimi nimeweza kutengeneza zaidi ya dola 5,000 kwa kupitia huu mtandao mpya. Karibu kwenye huu mtandao, ni bora, imara na pia unatoa pesa kuliko unavyofikiria. Na wewe unapenda kuangalia movie?
Yeah.
Sasa kaka blaza, mbuleoni halali yako, you know? Sisi tunaenda kucheki movie. Tunaenda kucheki? Sema basi na wewe. Hebu tuachane naye. Let's go, twende tukapumzike. Tuna check movie, tukichoka tunapumzika, sio? Okay. Sijui nitangulie.
Natangulia.
Okay.
'Cause I've been looking for somebody like you to play this part in my life. I'm so much sweet like you, I'll be proud if you make me your wife. I'm thinking of you.
Hebu nishike kofia kwanza.
Unaona unachukulia mimi mjinga au si?
Kaka, utazima taa hapo.
Au sio? Mtazima taa. Fresh mwanangu. Kwa mwanangu kajiona sharukani au vipi?
I give my all to have just
Sema fresh. Fresh mwanangu, mjanja ajinyoi, wewe jikute kama uko.
To feel your body next to mine, 'cause I can't go on living in the memory of a song. I give my all for you.
And if I can be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. Oh, oh, oh. I thought we in this together. Give you my necklace and pendant. Give you my last card, you spend 'em. I show you my best friend, you friend 'em. I thought we in this together. Give you my necklace and pendant. Show you my best friend, you friend 'em. I gave you my last card, you spend 'em. Oh, everything you do, I under, under, everything under, under, under. I know really under. No, I don't really understand.
Kaa hapo bwana, toka. Sogea huko babako.
Sawa.
Okay.
Sasa
nishikie kofia.
Kwa hiyo kulia mjinga au
Bro. Kweli umeiva.
Ah. Nimeiva au kimeiva chakula? Sasa unashika nini wewe? Inaweza kukuhifadhia picha zako kwa muda mrefu sana kutokuchanika wala kulowana. Unapatapata vipi hiyo huduma? Ingia hapo kwenye Dixie.
Kwa nini? Kwa nini basi?
Dixie.
Sawa.
Nitaka bedi za siri. Wala lazima niweke bedi za siri.
Hapo dakika za mwishoni kinoma nishamaliza.
Haki Mungu. Kaka, Mwishoni.
Eh?